Yes, hakika ni Pacome Day, mwanamichezo mwenzetu Yanga versus Belouizdad. Ni mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Hakika wachezaji pia wa klabu ya Yanga wamepokea vyema hiyo Pacome Day. Mimi naitwa Nicholas John bwana, niko na mwenzangu Yusuf Katalambula hapa, lakini bila kupepesa macho nataka nikupeleke tukashuhudie mazoezi ya Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanafanya mazoezi bwana. Kitu ambacho kimeshangaza watu wengi. Wachezaji wengi wameipokea Pacome Day, wanasapoti na inaonyesha morali yao ni kubwa kweli kweli, kwenda kupata matokeo kubwa zaidi. Nimemwona bwana Djigui Diarra naye amepiga pale upakome fulani bridge ya kutosha, Kouassi Attohoula Yao amepiga pia ubridge wa kutosha, bila kusahau Stephane Aziz Ki na Ali Shaban Kamwe anakuambia wengine leo wanamalizia kuweka bleach yani mpaka kieleweke. Inaonyesha jinsi gani pia wachezaji na wao wameamua kushikana kwenye hii Pacome Day ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Moja kwa moja nikupeleke tukashuhudia mazoezi ya Yanga na kuwashuhudia pia wachezaji walivyosapotiana juu ya Pacome Day. Yes, hiyo ni Pacome Day bwana. Hawa wachezaji wa Yanga wamepata kuwaona bwana, na wale ambao hawadhani kabisa kama wanaweza kutia bridge wameweka. Lengo ni nini? Ni kuchagiza na kuonyesha hamasa ni kubwa kweli kweli, lakini si kinyonge pia kwenye upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao pia walijitokeza kwenda kutazama mazoezi hayo na kuweka hamasa pia kufanya pia maandalizi ya hamasa ya mchezo. Baadhi yao pia wameupiga na wao mabridge ya kutosha kweli kweli. Hii si ya kitoto. Hivi ndo naweza kusema kwamba Yanga wamepania. Yusuf Katalambula, ni warudishe tena watazamaji wetu wakatazame mashabiki jinsi ambavyo wametia na wao bridge kuhakikisha kwamba hii shughuli si shughuli ndogo bwana.
Okay. Yeah. Jambo muhimu wapeleke.
Ndio. Tukashuhudie pia mashabiki wa Yanga wakiwa wanatengeneza hamasa, lakini vichwa vyao vikiwa vimependeza kwa rangi ya Pacome Day.
Ehe. 5G. Ehe. 5G. Ehe. 5G. Ehe. Na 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 na. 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 Njoo Lupaso mwanangu tujaze uwanja. Twende. Njoo Lupaso mwanangu tujaze uwanja. Aya we njoo Lupaso mwanangu tujaze uwanja. Njoo Lupaso mwanangu tujaze. Ya Pacome. Mama weka pichi. Zuzwa mama Pacome dei. Mama Pacome dei. Mama Pacome. Aya Pacome. Mama Pacome dei. Mwarabu wala toki. Mama Mwarabu watoki we. Mama Pacome. Wanangu Pacome. Aya.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema kwamba sasa ndani ntiti nje ntiti, mashabiki wa Yanga ukiinama nchale ukiinuka nchale. Yusuf Katalambula, umeona Yanga?
Naam. Nimeona hawanaga jambo dogo.
Ndio. Halo, bwana Yanga hawana mbambamba bwana, wamepania kweli kweli.
Hawanaga jambo dogo. Kabisa.
Mwarabu anaweza kafa nyingi akizubaa, ujue game wanaitaka kweli wana Yanga hii.
Game wanaitaka hii.
Mimi nataka tutazame hapo kwa kuwaangalia wachezaji jinsi ambavyo wameisapoti hii Pacome Day. Huwezi kuzania wachezaji wamekula brichi wengi kweli kweli. Sasa nikajiuliza bwana, hii inaashiria nini Yusuf Katalambula?
Uzuri wa Pacome Day, kinachofanyika pale ni kitu ambacho unaweza yani kikaonekana sehemu yote, yani kwenye siku nzima kiujumla. Nikiwa namaanisha Baka Day mnaweza mkavaa misuli, lakini mchezaji anaweza kavaa msuli akacheza nao.
Yes.
Aziz Ki watu walienda na funguo, mchezaji hawezi kuwa na mifunguo kwa anacheza nao.
Yeah.
Na ukiangalia Max Nzengeli kuchomekea, ya unaweza ukachomekea, lakini kama sio taratibu wako unaweza ukajikuta umechomelea ili uwe comfortable. Lakini ukija kwa Pacome Day, hii ni kujipaka.
Yeah.
Ukishapaka bleach ile, hata mchezaji unaweza ukacheza, kiongozi popote unaweza ukaenda nayo, labda tu amue kuvaa kibarakashia, lakini unaweza ukacheza nayo.
Okay.
Ndio maana hii imekuwa kubwa zaidi kuliko ile nyingine.
Lakini pia nadhani wamejifunza kupitia zile zingine ambazo zimepita. Kiukweli hata kwenye ile Baka Day fujo zilikuwepo za watu kuvaa misuli, lakini hatukuziona zile za wachezaji wenyewe wakiwa wanafanya hivyo.
Yeah.
Lakini tumeona Aziz Ki pia na zingine zote ambazo zimepita. Lakini hii tumeona support imekuwa kubwa sana hata kwa wachezaji wenyewe.
Ndio.
Umeelezea vizuri hapo kwamba kuna wachezaji hauwezi kutarajia kuona kipaka kama Djigui Diarra. Mimi sikutarajia na sikutegemea kama Djigui Diarra anaweza akapaka.
Mimi sikutarajia kama Aziz Ki anaweza kapaka bridge.
Hata Ally Kamwe sikutarajia kama atapaka.
Umeelewa vizuri eh?
Lakini amekuja amepaka, na sishangai hata nikimuona Engineer Hersi naye akapaka.
Bwana Engineer Hersi akipaka tu nistue na mimi napaka.
Masiala.
Si uzalendo? Engineer akipaka nistue muda wote ule na mimi nakula bridge.
Basi nitakushtua.
Yeah.
Leo pia si nimesikia kuna watu ambao wengine wanaenda kupaka viongozi na nini.
Viwanjani pale pia Yanga leo anapaka bleach bure bwana. Unaenda pale kiwanjani, Petimani nadhani yule ndio ambaye amejitolea na saruni yake pale uwanjani, anakupaka shabiki bure, anasema hapa mimi ndipo najitolea.
Okay. Aha.
Yanga wana dogo ujue, kuanzia kwa mashabiki, wanachama, viongozi hadi wachezaji wote wamedhamiria kufanya jambo ujue ndugu yangu.
La, wana dogo.
Ndio maana nimekuambia mtu ambaye na mimi namsubiria Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, akipaka tu na mimi nimekula bleach naenda kwa support wananchi.
Yeah. Akipaka Khalid
Ya Mzinga. Nilijua karibu Mzinga ndugu yetu mtangazaji, kumbe GSM.
GSM.
Na mimi napaka. Hao wawili ukiona wamepaka hao, nisitue na mimi nikapaka.
Basi wakipaka nitakushtua.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana, lakini pia inaongeza morali katika mchezo husika, kwa sababu tumeona kwanza wamefaidika kwenye biashara, lakini pia mbili wamefaidika kwenye kuikuza brand ya timu yao.
Yes. Ndio.
Ndio maana wameona juzi tu hapo wameingia mkataba na kampuni moja ya pikipiki ya
Ya pikipiki ile. Yes. Lakini pia wameingia mkataba pia na benki bwana, ambao ndio wanakuwa wadhamini wa huu mchezo bwana.
sahihi. Hiyo ni faida ambazo wameziingiza kabisa, lakini pia kubwa zaidi ndio hivyo wameleta umoja na mshikamano.
Yanga unajua wana ubunifu kweli kweli ya.
Ndio maana umeona wachezaji wote wamekuwa wamesapotiana.
Okay.
Kwa hiyo kwenye huo mchezo mchezaji mwenyewe Pacome akiangalia na wenzake jinsi ambavyo wamemsupport, inaweza kumfanya confidence ikaongezeka, lakini pia ule umoja na ushirikiano unaweza ukaongeza kitu katika mchezo wao.
Okay.
Mwisho wa siku tukaona wakiwa na mchezo mzuri hapo kesho dhidi ya CR Belouizdad.
Ndio. Pacome Day hakika imepamba moto kweli kweli, wachezaji wenzake wanasapoti kile ambacho klabu imeamua kukifanya kwa mchezaji huyo, na si kwa mara ya kwanza, zilifanyika nyingi kweli kweli. Kulikuwa na Maxi Mpia Nzengeli bwana, Zengeli boy Maxi Day ilifanyika hiyo kitu, lakini pia ilifanyika pia Key Day bwana, watu walikwenda na funguo kwenye Max Day, watu walichomekea, lakini kwenye Baka Day watu walivaa mpaka misuli, watu walichomekea vizuri kweli kweli. Lakini hii imekuwa pia ni aina yake, watu kichwa chao ama vichwa vyao vyote vimetapakaa bleach kweli kweli, na ashiria jinsi gani wana Yanga wao ukiwapa kitu wanakipokea vizuri. Kongole sana kwa uongozi wa klabu ya Yanga, maana hiki kitu pia imekuwa ni sehemu ya kuwaingizia pesa. Tunaona makampuni sasa wanasaini nao madili mbalimbali baada ya kupata kitu kizuri ambacho wameona hiki tuende nacho kwenye mchezo wetu dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad. Twende tukatazame kwa haraka haraka sana uwanjani, yani kwenye pitch. Hii ni morali inaweza ikaleta athari gani na mwisho wa siku labda Yanga kupata matokeo?
Nimeona maneno mengi ambayo yanazungumzwa na baadhi ya mashabiki, lakini pia na baadhi ya wadau wa soka wakiamini kwamba klabu ya Young Africans wamekuwa busy sana kwenye masuala ya kupaka bleach kuliko kuiandaa timu.
Ndio
Kiukweli hii haipo sawa vile ambavyo watu wanaamini. Mimi naamini Young Africans wapo smart sana na wanajua nini ambacho wanakifanya.
wanakifanya sodakta.
Yeah. Kwa hiyo mnavyoona watu wamepaka bleach na nini, hayo ni ya nje ya uwanja. Na ndio maana sijamsikia mimi Gamondi akihamasisha watu wapake bleach.
Yes.
Sijamsikia labda Djigui Diarra anaambia watu wapake bleach, ama labda Kapteni Bakari Mwamnyeto anaambia watu wapake bleach.
Ndio.
Lakini hili unalisikia kutoka kwa Ally Kamwe, Privadinho na watu wa digital nini.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba Yanga sijui labda hapo busy na masuala haya anaacha kuandaa timu, ni watoe hofu tu kwamba yani kitu hicho hakipo.
Wanaohusika na masuala ya timu wapo bize kuiandaa timu na leo unaona naenda kufanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Nadhani ukienda pale utaona jinsi gani hao wapo serious.
Okay.
Lakini wale ambao wanahusika na masuala branding, watu wa media na wengine ambao wapo katika masuala mazima kuhakikisha brand ya Yanga inasimama, hawa ndio unaona wapo busy kuhamasisha watu katika hilo ambalo wao wameliandaa.
Yeah.
Kwa hiyo uwanjani itaongeza nguvu kwa sababu kwanza itahamasisha pia watu kwenda uwanjani, kwa sababu haiwezekani wewe umepaka bleach alafu ubaki nyumbani, haina maana.
Ndio. Ubaki nyumbani haina maana hiyo.
Kwa hiyo ili nani hii bleach yako ionekane lazima ufanye nini?
Ndio, uende uwanjani.
Uende uwanjani. Kwa hiyo unaweza kupata faida ya watazamaji wakawa wengi ama mashabiki wakajaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Swala
Lakini pia uwanjani bado Yanga pia wana nafasi ya kufanya vizuri. Kwanza home advantage, kama unavyojua mpira wetu wa Kiafrika, anayekuwa nyumbani mara nyingi sana anakuwa na faida kubwa.
Ndio.
Tumeona hata Belouizdad alivyoenda kule nchini Ghana dhidi ya Medeama, wali struggle na wakapoteza mchezo ule. Kwa hiyo Yanga bado kikosi chao kipo imara na sijaona kwamba wana mtu ambaye ni first 11 ama mtu muhimu sana ambaye yupo katika injury.
Yeah.
Hawana hiko kitu. Kwa hiyo squad yao ipo vizuri. Pia wao kama wao maandalizi yao wamefanya vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo kilichobaki ni kusubiri tunatuone itakuwaje. Lakini kuhusiana kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki kwamba sijui watu wapo busy nini, hiyo inabaki tu katika utani, ila reality nadhani timu kubwa na imeandaliwa vizuri katika mchezo huu.
Okay. Yanga ni timu kubwa. Yes. Ndio, Yanga ni timu kubwa na imeandaliwa vizuri kweli kweli kuelekea kwenye huu mchezo. Acheni maneno bwana, tunasubiri mbungi ipigwe na mwisho wa siku Yanga watakate, maana Yanga kitakata Tanzania tutafurahia kweli kweli. Yusuf Katalambula, kuna kijana pia alionekana mitandaoni akisema yeye ana PhD, sio ana masters ya nini, aweze kupaka bleach, mambo yakuwa mengi kweli kweli.
Naam.
Nimeona watu wakamshukia, wanaona kama vile amekuja kuharibu watu mambo yao, kama una hamu ya kuzungumza, subiri game ipite, na wengine wakamwambia bwana, sio kila kitu unaweza ukafaa kukizungumza, mengine unaachana nayo. Sasa mambo yako yanakuhusu nini? Unapoteza na dila watu bwana, unaonekana kama vile sio mzalendo. Hii imekaje kitaalam? Tumalizie na hilo.
Kuna haja ya hawa watu ambao wanahusika na labda niseme afisa habari wa klabu na wote, yani ile crew yake yote ambayo inahusika masuala mazima ya media, inabidi wakae chini na waangalie watu gani sahihi wa kuweza kuongea katika vitu vyao, kwa sababu kiukweli hiyo clip pia nimeiona na yule mtu nimeona mara nyingi sana amekuwa akifanya interview kwenye baadhi ya media, na kile ambacho amekiongea kwa upande wake kinaweza ikawa ni sahihi, lakini inaweza ikawa si muda sahihi wa yeye kuongea kitu kile, kwa sababu mpaka Young Africans wanafikiria kuleta Pacome Day, wanafikiria watu kupaka nini kichwani bleach, kuna vingi ambavyo wameviwaza.
Ndio. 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 Okay.
Usidhani kwamba hao Yanga hakuna watu ambao sijui wana PhD, wana degree, sijui wanafanya kazi kwenye mashirika ya umma. Wapo watu ambao wana kazi zao, wapo watu ambao wapo sehemu sahihi, lakini mpira ni uchizi.
Yes. Yeah. Okay.
Yaani ukishazungumzia mpira unazungumzia kitu ambacho unaweza ukafanya kitu afu baadaye ukajiuliza mimi ndo nilifanya.
Yeah.
Mara ngapi tunaona watu wana elimu zao lakini mtu upo tumbo wazi, amejipaka manani. Afcon tuliangalia Mama Joy yule.
Yeah.
Unaweza kuona mama mtu mzima, pengine unaweza kumuona ni mtu businessman kabisa anafanya kazi benki, unakuta mtu.
Ameenda kweli kweli. Yes. Yeah.
Lakini umeona kajichora manini kana ule mpira, yani kitu ambacho wewe unakifanya sijui private yako, privacy yako kwamba sijui unafanya kazi kwenye kampuni gani, sijui hivyo ni vya kwako wewe.
Ndio. Yeah.
Yaani sio lazima uje kuviongea kwa maana mbele za watu.
Mbele za watu hawezi kukusaidia.
Kwanza hawezi kukusaidia.
Yeah.
Haya, wewe unaongea hivyo, mwisho wa siku unakuja unawavunja watu moyo kufanya hicho kitu. Uone kwamba klabu yako utakuwa umeishusha. Kwa hiyo lazima waangalie pia hawa watu ambao wanaongea, na mimi nadhani ni sahihi pia kukemea hivi vitu ambavyo wanavifanya, na si yeye tu.
Yeah, kweli.
Nimeona hata wakati wa nini nani Aziz Ki Day ile kuvaa vipensi, kuna mtu pia shabiki aliongea, mimi mtu mzima siwezi nikavaa vipensi na nini.
Yeah. Ndio.
Ibaki kuwa kwamba chako basi baki, huwezi kufanya usifanye, lakini sio wewe huwezi kufanya na unaenda kuongea, afu mwisho wa siku unajiita shabiki wa Yanga, unajiita eti mwanachama wa Yanga, wakati uone kwamba kuna kitu ambacho wewe umekishusha.
Yes. Umewanyima Yanga.
Unaweza ka Sisco, mtu unaweza ukajiona yeye mimi ni mtu wa kawaida tu, nikiongea ieleze haiwezi ikaleta impact yoyote, lakini huwezi jua watu gani ambao wewe wanakukubali, watu gani ambao wewe wanakusikiliza.
Ndio.
Pengine unaweza ukaongea kitu ambacho unaona cha kawaida, lakini mwisho wa siku kumbe madhara yake yakaja kuwa makubwa. Kwa hiyo hakuwa sahihi yule kijana, na nadhani ifike hatua waangalie pia watu ambao wanaongea, wakemee. Kama Hawataweza kukemea watu ambao wapo katika idara kubwa ya habari Yanga, basi wakemea hata hawa ambao mashabiki ambao tunaona ni wanachama muda mrefu waweze kukemea na kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kazuia vitu kama hivi kuweza kutokea.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Yusuf Katalambula huyu amekata mzizi wa fitina na si kila kitu kinapaswa kukosolewa. Elimu zako na vitu vingine, usikwamishe mambo ya wengine kwenda. Mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli, lakini nyuma kamera yuko Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Endelea kucheza Data Pesa, maana wengi wananufaika. Kwa heri.